Au uko tayari? Au uko tayari? Hebu mama simama. Sina mtoto wako aliolewa alafu akaachika. Eh?
Ndiyo.
Hebu sogea hapa. Utukufu wapewe. Listen to me very careful. Nisikilize. Nani alishawahi kufanya kazi ya duka?
Mwanangu.
Mwanao wa kike ambaye mwanzoni aliolewa akaachika.
Ndiyo. Ndiyo.
Akafanya duka saizi inaenda kufa.
Ndiyo.
Ah, watu hawataki unabii. Ah, amielewi. Wewe ndugu simama. Wewe simama. Wewe simama. Ah, hataki unabii watu wa kigaidi. Sijaona watu wanataka unabii sasa. Mwekee ndugu Mike. Inawezekana mama mwenyeji anielewi vizuri. Mwekee ndugu. Wewe ni mgeni?
Ndio.
Ni mara ngapi unakuja hapa kanisani?
Hapa ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Sikiliza. Can I andekebisheni hizo mic sasa hizo. Shika vizuri hiyo mic. Haleluya. Umetokea wapi? Ulipotokea?
Kiteto.
Umetokea Kiteto?
Ndio.
Okay. Niongee na mtu nisiongee? Ah, fujo sasa. Listen, umetokea Kiteto. Wekee mic pale.
Ndio.
Okay. Mama wenzako prophesy. Umetokea Kiteto.
Ndio.
Umekuja hapa.
Kabisa.
Shida yako kubwa ni nini?
Shida yangu mimi, mjomba wangu alionilea mimi.
Ana shida gani?
Anaumwa sana, amepatwa na kichaa. Amechanganyikiwa kabisa.
Mjomba wako?
Ndio, alionilea.
Okay. Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya mjomba wako?
Ndio.
Okay. Nisikilize sasa. Sawa, umekuja kwa ajili ya mjomba wako. Nisikilize mimi sasa. Shida kubwa, mjomba wako ana shida kweli.
Ndio.
Ila wewe una shida zaidi ya mjomba wako. Nisikilize. Ropo zaravo soko patata. Maisha yako umekuwa mtu wa kuishia njiani.
Ndio.
Okay, nisikilize. Kuna watu bado hawajanielewa. Ulipofika form 4 uliugua Ukaacha shule.
kabisa.
Utukufu apewe. Kuna mtu hajanielewa. Wewe ndugu ulishawahi kunisimulia mimi uliofika form 4 uliugua?
Ndio.
Ulishawahi kunisimulia?
Sijawahi.
Ila ulifika form 4 uliugua.
Kabisa.
Hii ni mara yako kwanza unafika hapa kanisani.
Ndio.
Ah.
Prophesy.
Nisikilize. Nisikilize, usilie, nisikilize. Ulishawahi Mwanza?
Ndio.
Ulishawahi Mwanza? Okay. Nisikilize. Unakifahamu kiwanda cha TBL?
Ndio nakifahamu.
Ulishawahi kufanya kazi TBL?
Ndio.
Ukafukuzwa kazi?
Ndio.
Sijaona watu wanataka upako. Utukufu apewe aliyepokea. Yesu milele ndiye Bwana. Nisikilize. Ulishawahi kunisimulia mimi umefanya kazi TBL?
Hapana, sijawahi.
Hapana. Ulifukuzwa kazi Mwaka ukuisha.
kabisa. Ndio.
Ukafukuzwa kazi.
Ndio, nikafukuzwa.
Ulipofika form 4 uliugua.
Kabisa.
Ukaacha kusoma.
Ndio.
Na sasa hivi mdogo wako ni kichaa.
Ndio.
Sijaona watu wanataka unabii hapa. Sijaona bado. Nisikilize, mweke maiki ndugu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Amiru Bashir.
Nani?
Amiru Bashir.
Amiru Bashiri.
Ndio.
Nani kazaa tarehe 14 kwenu?
Na
14, naona 14. Okay? Nisikilize. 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 14 kwa 3 ngapi? Okay? 14 kwa 3 ngapi? 11. Nani kazaa tarehe 11? Tarehe 11.
kama.
Kakako tarehe 11. Sikiliza. Tarehe 11.
Ndio.
Kakako tarehe 11.
Ndio.
11 jumlisha 11 ni ngapi? Tarehe 22.
Ndio.
Tarehe 22.
Ndio.
Tarehe 22. Nani tarehe 22?
Sikumbuki, nimechanganyikiwa.
Okay. Okay. Sema prophesy. Okay. Mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu. Nani mwezi wa tatu? Kwenye familia kadhaa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Ni mdogo wangu.
Okay? Mwezi wa tatu aliyekufuata wewe.
Ndio alionifuata mimi.
Kazaliwa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu.
Ndio.
Ah. Watu wako tayari. Nisikilize sasa. Nisikilize. Robo saka prozovetapa. Ishida imekuwa inafuata familia. Kwa sababu ni familia nzima, hakuna mtu ambaye anaanza jambo lolote nasimama. Kila mtu akianza jambo na wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 4. Ukitoka wa kwanza, wa pili kuzaliwa kwenu ni wa kike.
Ndio kabisa.
Ni wa kike. Wa kike. Wa pili ni wa kike kwenye familia yenu.
Ndio kabisa.
Wa kike.
Ndio.
Wa kike. Wa kike jina lake linaanzia na herufi Romo zove kataba. Romo zove kapata. Herufi A.
Ndio.
Upako. Mwambie wenzako upako. Aya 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 aya. Hamhitaji upako wenyewe. Haleluya. I say. Aya aya aya. Mbona ndugu unalia, shida nini? Eh? Okay. Binti yako yuko wapi baba? Mwite.
Njoo basi.
Baba sana. Nisikilizeni, haya ni maji ya kawaida. Haya ni maji ya kawaida ya uhai. Amina. Lakini haya maji nimeyaombea. Kwa hiyo baada ya kuombea, haya maji yana upako. Amina. Sema Bwana Yesu, tunaachilia upako juu ya maji haya katika jina la Yesu. Tunaachilia nguvu juu ya maji haya. Atakayetumia maji haya kwa imani akafunguliwe katika jina la Yesu. Amen. Tolee mengine. Kampelekee mjomba wako, nimewapa zawadi pamoja na ushuhuda. Kama ali kwenye ofisi yako, Katumie, kampelekee mjomba wako.